Bwana, wakati Young Africans wanaendelea kushusha vyuma katika klabu hiyo, klabu ya Simba wao wako kimya sana. Wanamsaka, wanasema wanamkimbiza mwizi kimya kimya, wakiendelea kufanya usajili wao kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Ikumbuke kuwa tayari mpaka sasa Simba wameshaachana na wachezaji kama anajulikana kama Fabrice Luamba Ngoma, washaachana na Mavambo Deborah, washaachana na Valentino Nouma, Oki Jeffar, ni moja kati ya wachezaji ambao wameondoka, lakini Zimbwe Junior pia ambaye alitangazwa kuondoka katika klabu hiyo, bila kumsahau Aishi Salum Manula pamoja na beki Che Malone Fondoh. Sasa baada ya wachezaji hao kuondoka, na inasemekana kuwa list itaendelea kuwa kubwa zaidi kulingana na usajili ambao Simba wanaendelea kufanya katika klabu hiyo. Sasa bwana, kuna taarifa kwamba kuna mchezaji Simba wamemshusha kutoka katika timu ya Mamelodi Sundowns ambaye ni beki wa kati. Ikumbuke kuwa Che Malone Fondoh anahitajika na timu ya USM Alger na inasemekana tayari Simba wameshampa mkono kwa heri mchezaji huyo kuondoka ili kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine. So mchezaji ambaye anatajwa kuja kuziba pengo la nafasi ambayo anacheza Che Malone Fondoh ni kutoka pale Afrika ya Kusini ambako ndiko mchezaji huyu alikuwa anacheza katika timu ya Mamelodi Sundowns. Simba wakaingia pale wakamchukua mchezaji huyu anajulikana kama Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29, ni beki wa kati huyu. Mo Dewji kaona sio mbaya, ameshusha katika klabu ya Simba ili aweze kukiwasha kwa msimu ujao 2025 2026. Bwana, hiyo ndo taarifa ya usajili ambayo imetufikia.